Mimi naelekea kwa maelezo.
Inasema 62:9.
Naam. Maelezo.
Twende kwenye maelezo hapo nimefika. Inasema hivi, siku ya Ijumaa,
Naam. Pole pole pole, sikia vizuri ya macho nne. Siku ya Ijumaa.
siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi,
Wewe sikiza habari hiyo. Wanatuambia mbona tutimizi ile? Tunaambiwa siku ya Ijumaa ambayo ndio siku ya ibada kubwa Waislamu haikatazi kufanya kazi. Twende.
kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
Twende.
Wanaambiwa ikifika wakati wa kusali waende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa.
Twende. Twende.
Na ikiisha sala watoke wakafanye kazi zao kama walivyokuwa wakifanya.
Maliza.
Wayahudi
Sikia, Wayahudi.
ndio waliopewa mtihani wa kutofanya kazi siku ya Jumamosi.
Mpe huyo.
Waislamu hatukupewa hivyo.
Mpe huyo. Umesikia Qur'ani? Qur'ani raha, Qur'ani tamu.
Kwa hivyo hiyo ni mawaidha.
Kwetu ni mawaidha kwamba sisi tukipatiwa amri fungeni, tusikatae kufunga, kwa maana wenzetu walipata hasara.
Mawaidha.
Na ndio endeni hija, tunakimbia. Kwa nini wenzetu walipata hasara? Salini, tunasali. Kwa nini tunaogopa ile adhabu iliyowapata wale isikaribie sisi? Kwetu imekuwa ni mawaidha, tufaidike, tushike ile tuliyopatiwa, lakini kufanya kazi hiyo ilikuwa ni ya wale, si yetu.
Haya.
Haya,
Haya, msomaji tusaidie na 4:47 Qur'an.
nini hiyo? Haya,
Leo tuko kwenye Qur'ani tu, Biblia haina kazi leo.
Biblia haina kazi. Biblia haina kazi kabisa. Hii Qur'ani ndio kitabu cha Wakristo duniani nzima.
Hii
Biblia ni kitabu cha Warumi.
inasema wataelewa tu.
Yesu mwenyewe alifanya kazi siku ya Jumamosi kuipinga hiyo Sabato. Hakuna. Ukitaka aya nakupa. Yesu aliondoa Sabato, hakuna. Wewe ndio umeshikilia tu hapa Mombasa.
Inasema hivi, An-Nisa sura ya 4:47, ndio hiyo 4 An-Nisa.
Na
Enyi mliopewa kitabu, tayari inasema enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoteremsha yanayosadikisha yale yaliyokuwa nanyi kabla hatujazigeuza nyuso zenu tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalani kama tulivyowalani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
inarudi pale pale, mpe maiki.
Sasa nyinyi ndugu yangu, nyinyi huwa mnaharibu utukufu wa Jumamosi kwa sababu ni mawaidha.
Hebu kidogo. Hii aya inazungumzia nani ambao umeitoa wewe? Mwalimu, naomba kidogo ili aelewe. Hii aya ambayo umeitoa inazungumzia kina nani?
Watu wa kale.
Ukitoa aya, zingatia aya. Naomba urudie nikufunze.
Enyi mliopewa kitabu, enyi mliopewa kitabu.
Mpe. Mpe. Waliopewa nini?
Waliopewa kitabu
Kina nani?
Mayahudi na Manasara.
Ambaye wewe uko.
Niko.
Kwa hivyo hii habari ni yako, si yetu. Mpe maliza.
Wewe
Hii habari ya kuambiwa haya si yetu, ni yako wewe. Mayahudi na wewe hapo. Tena mnaambiwa nini? Sisi Waislamu nawaangalieni tu vile Mungu anawaambia. Twende.
chunga usije ukageuza kisogo, usije ukageuza kisogoni.
Twende huko.
Inasema enyi mliopewa kitabu
Now, Mayahudi na Wakristo.
kama huyu, aminini tuliyoyateremsha
Mnaambiwa muamini hii Qur'an ambayo Mungu ameteremsha,
yanayosadikisha yale yaliyo nanyi
yaliyosadikisha yaliyokuwa kabla yetu, ambayo ni Torati, Zaburi na Injili, kabla
kabla hatujazigeuza nyuso zenu tukazipeleka kisogoni.
Mpe uamini Qur'ani haraka kabla hujageuzwa wewe.
Mimi aya hiyo ninaiamini. Je, wewe unaiamini?
100 kwa 100.
Unaamini 100 kwa 100?
100 kwa 100.
Unaheshimu siku ya Jumamosi na kufanya ibada pekee.
Pole pole naambiwa enyi mliopewa kitabu, Mayahudi na nani?
Na Manaswara
Muamini yale ambaye Mungu amefanyaje?
ameyateremsha.
Ameteremsha ndani ya kitabu gani?
Hajasema Qur'an.
Wewe kitabu gani ambaye kimeteremsha? Aminini haya ambaye Mungu ameteremsha, ambaye anasadikisha, ambaye ilikuwa kabla.
Sasa ndugu zangu, ngoja kidogo.
Hebu kidogo twende pole pole. Hii kitabu cha Qur'ani kimekuja kusadikisha vitabu ambayo ilikuwa.
Inasema kabla yao.
Kwa hivyo wewe unaambiwa uamini haya ambaye Mungu ameteremsha hapo wapi?
Nimeamini hiyo aya.
Unaamini Qur'ani?
Ninaamini hiyo aya.
Unaamini hiyo aya ambayo iko ndani ya kitabu gani?
Naam. Ya Qur'an.
Kwa hivyo unaamini Qur'ani.
Sijasema naamini Qur'an.
Hebu pole pole.
Naamini hiyo aya.
Ambayo hiyo aya iko ndani ya kitabu gani?
Iko ndani ya Qur'an.
Kwa hivyo wewe unaamini Qur'ani.
Hapo nimeamini hapo.
Nimekwambia hapo ambao umeamini hiyo aya iko ndani ya Biblia na Qur'ani.
Iko ndani ya Qur'an.
Kwa hivyo wewe unaamini kitabu gani?
Aya, mimi nimeamini hiyo Qur'an.
Unaamini Qur'ani.
Sasa na wewe unaiamini?
Na Qur'ani 100%.
Je, unatunza siku hiyo ya Jumamosi kama vile inavyosemekana?
Mimi natusa Ijumaa because nilipatiwa Ijumaa kupitia Mtume Muhammad.
Ijumaa mumeambiwa mkisikia sala kimbilieni wapi?
Naam. Naam. Msikitini. Kisha baada ya kutoka msikitini
Mkaangalia, mkamtaje jina la mkataje tu.
Mwenyezi Mungu. Baada ya kumaliza
Baada ya kutaja sasa tena ingieni katika nini? Mkatafute fadhila, sio?
Na tufurudi ndani ya kazi zetu.
Kazi zenu.
Na Mungu anasema sisi, ngoja. Mungu anasema sisi hatujazuiliwa kufanya biashara kama kina nani?
Hawajazuiliwa kufanya biashara kama Wayahudi, sio?
Kwa hivyo walioambiwa wasifanye kazi ni kina nani?
Kwa mujibu wa vile wao wanavyoamini Wayahudi, sio?
Sio mimi. Kwa mujibu wa Qur'ani imesema walioambiwa wasifanye kazi ni kina nani?
Nani? Hii ni amri ama si amri?
Nini hiyo?
Amri ama si amri hiyo?
Hiyo ilikuwa ni amri kwa nani? Nani alipatiwa siku ya Sabato?
Wacha tukusaidie kidogo na maandiko.
Kidogo, nani alipatiwa siku ya Sabato?
Wacha tukusaidie ndio.
Nauliza, nani kapatiwa siku ya Jumamosi?
Wacha sasa tusome kitabu, sawa?
Tunarudi kwa kitabu.
Hebu mpatie Mhubiri 1:9.
Hebu kabla Mhubiri 1:9. Itaendelea, itakuwa.
Tutamsaidia.
Tuelewane kwanza.
Naam.
Ni nani alipatiwa amri ya kuishika Sabato?
Imetolewa kwa kitabu ya Kutoka kwa wana wa Israeli.
Ni nani kapatiwa amri ya kuishika Sabato afundishe watu?
Aya, Musa.
Musa.
Naam.
Kwa hivyo amri alipatiwa Musa apelekee kina nani?
Wana wa Israeli.
Tuko pamoja eh?
Tuko pamoja.
Yesu alipokuja alitekeleza na kuifuata Sabato?
Naam.
Eh?
Alitekeleza.
Mpe huyo. Yohana 5:17.
Yohana 5:17 inasema, wataelewa tu. 5:17 Yohana inasema 5:17 inasema hivi.
Inasemaje? Aha.
Akajibu, baba yangu anatenda.
Anza juu kidogo.
Nianze 16. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu,
Kwa sababu hiyo Wayahudi walimuudhi Yesu kwa sababu
kwa sababu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
mpe kidogo. Yesu alifanya kazi
Kuponya, sio?
siku ya
Aliponya siku ya Sabato.
Wayahudi wakafanyika nini?
Wakaudhika.
Maliza.
Akajibu akamwambia,
Akawaambia nini?
baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda,
Mpe. Mpe. Akawaambia Wayahudi, Mungu anafanya kazi mpaka maliza sasa.
Hata sasa
nami ninatenda kazi.
Mpe. Na yeye anafanya nini?
anatenda kazi.
Na Musa aliambiwa usifanye nini?
Kazi yoyote
Na Yesu alisema mimi nafanya nini?
anatenda hii kazi.
Anatenda nini? Na Musa aliambiwa usifanye kazi.
Wacha sasa nikusaidie.
Twende polepole. Musa kwanza, katika sheria ya Sabato unaambiwa usifanye kazi.
Yoyote siku ya Sabato.
Yesu akafanya kazi siku ya
Kuponya ni Mungu, hiyo ni kazi ya Mungu.
Yesu amesema mimi natenda nini?
Anatenda kazi yake.
Mimi natenda Na Mungu anatenda Na Mungu alimwambia Musa siku ya Sabato usifanye Ina maana Yesu alifunza siku ya
Kazi. kazi. kazi yoyote. Sasa sisaka. Ngoja sasa nikwambie kitu.
Uniambie nini wakati imeandikwa?
Ndio imeandikwa
kwamba Yesu alifanya kazi siku gani?
Sasa mimi nitakuuliza swali hapo.
Uliza.
Anayeponya ni nani? Anayeponya ni mwanadamu ama ni Mungu?
Mpe maiki.
Anayeponya.
Na kujibu kwa